Mother of one. Mother of one tulisema hakuna kubant. Hey, kuna kanyama kanataka hapa kutoroka. Siwezi waste. Nataka kujua watermelon yenye ni tamu wewe ufanya aje. Guys, hata tukupiga look check. Hebu na venye ka dress kangu kaleo kasupu. Kuprepare chakula ni 1 hour. Kukula ni 10 seconds. Mbona ni hivyo by the way? Na kuosha vyombo ni 1 hour. Hi guys, it's your girl Ruth K here, Mama Kavo, and welcome back to my channel. If you are new here, umeland kwenyewe. Huku ni home of positive vibes, and to my everyday subscribers, guys, nawapenda sana sana sana. I love you all so much. Tumefika 176,000 subscribers. Makofi. Guys, bado tuko kwa road to 200,000 subscribers, so let's keep on subscribing, notification bell on. Kwa watu mnarudingi kuwatch video zangu guys, sinawapenda. I love you all so much. So guys, welcome to this vlog. Kama kawaida, ukiniona kitchen unajua tu the simplest recipe is about to draw. Eh? Draw. Guys, tunataka kutupike leo kambuzi. Nilitaka tuchome nyama ya mbuzi but sasa niliona that ka recipe ya kuchoma nyama ita limit wase hawana oven. Ni oven? I think oven hii place iko hapa ya kupika mbuzi. Umecheki yangu hata sijai tumia sana. So I said let us do kambuzi wet fry, yeah? Ka simple tu kenye unaweza enda kwa chom yako, kabuchari kako hapo kenye kako kwa neighborhood, buy tu kambuzi hata half kg, nyanya, vitunguu, hivyo tu. Like we always use the simplest ingredients to bring out yummy recipes. So guys, welcome to this vlog. My ingredients are ready. Mwenye ata guess like the correct weight. Sina weighing scale. Mnge guess alafu tupime tuone. Mwenye ata guess the correct weight kwa comment section nitakubuyia nyama ya kupika leo hapa. So keep on guessing. Acha nionyeshe vizuri. Keep on guessing. Na watu mnafikiria kusema ni ya chwani X, ya so X. Oh, ile ya quarter kg X. So keep on guessing. Nataka kubuyia mtu leo kanyama, kambuzi tu wet fry pia ajisikizie vizuri. I watch recipe pia I try from mbuzi nitabuy. So guys, welcome to this vlog. Na of course, kitu nafanya video ikuwe interesting. We are using our new cast iron sufurias from Poshabod. Sijaipika nayo, nilisema tutafungua na nyinyi. Chekini tu, chekini maneno. Sasa hata sijui tutumie gani. Nilicheki kwa video unboxing. Hey, mimi mwenyewe ni zangu but naogopa kutumia. I told my house help, si upike na hizi mpya. Aliniambia, "Hey, Mama Calvo, hiyo ni yako tu." Guys, hata mimi mwenyewe nataka tuilaunch. Tuilaunch pamoja. Ngoja. Haka kadogo tutatumia kweli. Tutatumia hii na hii. Hivyo. And I think this one, so acha nitafute kifuniko. Ehe, hapa tupikie, tunaweza pikia wapi? Hapa mbuzi. My new sufurias from Poshabods. Hapa tunaweza pika nini? Actually tunapika kambuzi wet fry na tumekula ugali sana. Kambuzi wet fry na matoke. I think matoke will be the right thing kula. So wacha nirudishe hiyo hiyo hiyo. Just look at my sufurias. Hey, hizi nitazichunga kweli kweli. Hizi ni za handle with care. Handle with care. Plug ni mjamo. Hmm? Plug ni Poshabod, so let's use it. Hey, already ni mzito, nikaa iko na vitu ndani. Unaonanga zile nyungu ama zilikuwa zinaitwa nyongo? Zile zenye mashosho zetu walikuwa wanatumia kupika. I think it's the same cast iron, but this one is just modernized. Za kina shosho hazikuwa na color, but hii iko na color. Sijui kama mnazikumbuka. Wachana na ile nyongo ya kuweka maji ikuwe baridi. Kulikuwa na zile nyongo pots za kupika mboga ya kienyeji, hizo hizo. So sijui kama I'm right, but I think that's my take on this. So sufuria ziko on point. Mbuzi yetu iko ready ready. Let me cut the nyanya, vitunguu, Ndio ikuwe ready, tusitumie a lot of time. Haya, kanyuki kameingia. Sijui kama nyinyi mnaogopa pest. Nyuki ni part of pest. Sijui kameingia juu nimefungua dirisha. Hey, I hope haita nichapa. Mimi naogopa nyuki by the way, of all the things. Nyuki nishaiona mtu amekimbishwa na nyuki, it's like hey, mi naogopa. Kitu naogopa most ni hiyo. So let's get direct to it. Matoke zetu ni ziko hapa. Hii kitu haibalance. Calvo alipotesha tairi moja, so ina swing swing. But it's the best storage nini? Storage nitatafuta yako kataya nikarudishe kaache kucheza cheza. So simply this is what we are cooking. We have everything on board. Acha nichonge matoke, but nitakuja ku explain vile tunapika. Nioshe, nichonge, then nyama yetu, alafu we do this. Meanwhile, if you are watching and you want to try this, get your ingredients ready too. Kujeni, kujeni, nimeenda ka step, so let me explain. Ile hii ni mbuzi, so our mbuzi tumeweka, acha nisishike na mkono. Niko na cooking spoon set, chekini. So niliweka garlic, the first thing. Nimeweka juu nilikuwa naunda reel, so hizi tuja capture. Garlic, hii ni curry powder, nimeweka na ka coriander powder, then hizi ni onions, cooking oil and salt. Acha niongeze kamoto. Sasa that's our mbuzi. Automatic ukipika mbuzi inakuanga na tumaji tumaji twake. So uto tumaji ndio tutaivisha. And obviously make sure ume clean your meat. Oh, mutton. Mbuzi ni mutton. So that's our recipe. Tunataka ijivishe na hiyo maji yake. Ikishaiva iva, tutakuja tuweke tomato. Na cheki my tomatoes nisha blend. So itakuwa tu kazi rahisi kushika na kumwaga, but for now acha hii nini? For now acha ijivishe. Mambo ni kama hayo. Msikose kupeana order ya cast iron sets from Posh Abodes. Nataka ijimix vizuri then nifunge. So ikishaiva tuko sure ni ready, ndio nitaweka tu dania. Unaona nisha katakata hapo dania. Sasa hivyo ndo mambo iko, mambo iko, mambo iko. Hey, tayari ishaanza kukaa vizuri. Acha tufunike for some time. Then tutakuja kucheck. Kwa upande huu sasa, upande huu wa studio, sijaweka kitu. Nataka tuweke maji. Leo tu sufuria tuko na weight already. Nataka tuweke maji. Sina sound, so sijui kama mnanisikia. Maji hukuja polepole, hata mtu anaweza choka kungoja, but let's just wait, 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 wait. Hii maji ni ya matoke. Tumwambia tunapika kambuzi wet fry na matoke. Ha, ingine tutaongezea baadaye, hata mimi ni wa shop fresh. That's our water, water. Ah guys, hata tukupiga look check. Hebu na venye ka dress kangu ka leo kasupu. Nasahau aje. Tukisahau format tunatukumbusha. Mhm. Hey, lazima tutarudisha kwa video ikianza guys. Kama kawaida. Kama kawaida masaa ya look check. How is my dress looking? Out of 10, 10, 10. Hey, hey. Najua kanakaa vizuri, chekini tu, eh? Hot mother of one. Mother of one tulisema hakuna kubant. Mother of one lazima tujimaintain. We ni mama but haukai mama sana. I don't know how I'll put it, but kawe ni mama out there, usiwahi jisahau. We ni mama na pia uko na life yako. So as much as motherhood is in there, try to maintain yourself na try to jimaintain. Usikae, sitaki kuongea sana. But mother of one tulisema hakuna kubans. Ehe, nishaeka maji yetu. So matoke yetu inakaa hivi. This time round we are cooking it in a different way. Nilichukua nikakata huku na huku na nikaosha vizuri na maji. Sasa tunapika hivi full full na ngozi. People always say matoke ni staple food ya Uganda. Staple food ya Kenya ni nini? Ni ugali, I think so. Uganda ni matoke. Watanzania kama mna watch hii, staple food yenu ni nini? Hebu mtranslate Watanzania hata labda hawaelewi staple food inamaanishaje kwa Kiswahili. So, I think kila country iko na staple food and kila tribe. Kwa Kikuyu staple food ni mawaru. Hebu Sema hapo comment section staple food ya kwenyu ni gani? Wakale I think ni mrusi. So nimekata, nimeosha, it's time to kuweka ichemke. Sijui kama zitatoshea hapa ndani, but lazima zitoshe juu haina option, haina option. Ah, I wish ninge interchange. Nipikie hapa matoke, then the other side. Itabidi niongeze maji. So after hiyo unakuja unachukua your salt. Check hiyo ka spice jar organizer. Unachukua salt. Chukua tu enough. I hope haitakuwa mingi sana. Hapo unafaa kuongeza maji. Hey, isi overdo. Kwa kali. Hapo unafaa kuongeza maji ifunike, maji ifunike. Hata sina jug, niko na jug moja na hiyo jug iko na uji saa hii. Uji ya mtoi ya kukunywa baadaye. So tutumie kitu ya blender as an alternative. I hope you are following the recipe. I hope the procedures are so simple. The ingredients obviously are simple. Ingredients zangu si complicated, guys. You can get it from anywhere, anywhere. Haijakava. So tuongeze some more water. Kujeni muone. Maji inafaa ikave. Maji yangu imekava. Like ndio iive evenly. So it's ready, usisahau kuweka salt. Hivyo ishakuwa ready. Hey, kujeni sasa muone mautamu. Hey. Hey, hey. So these are the outcome. Alafu uzuri ya, si uzuri, morale ama ni psych ya kupika na sufuria mpya. Sijui kama mme notice this time round ka recipe ni ka tofauti. Hatujachemsha nyama. Tumepika hivyo direct. Juu mbuzi, I think mbuzi ni soft than nyama ya ng'ombe. Nyama ya ng'ombe will take some more time to hii ni ya mbuzi. Sasa tuiache ijiivishe kidogo kidogo. Mbuzi hata in 20 minutes iko ready. Hey, kuna kanyama kanataka hapa kutoroka. Siwezi waste. Haya, kutoa strawberry mbichi go. Oh, basi la tamu. Acha niongeze kwa salt kidogo. Kidogo tu. Haikuwa imefika. Sasa ni hivyo tu. Nimwambia ikishaiva ni kuweka the blended tomato. Na hii kifuniko ni moto. Na vile ni mzito wake. Oh, hapa si moto but huku ni moto. So next time nitachukua na niweke direct. Sitapindua. So to reduce moto kidogo iive tu evenly. Matoke yetu pia endelea vizuri. So in like 15 minutes tutarudi na jua zitakuwa zimeiva. Meanwhile, let's set the table. Kujeni niwaonyeshe. Chekini tu venye msichana amejipanga. Niko na I think three serving pot sets. Sijui kama kuna kitu kama hiyo. Leo nataka tu serve na hii. Theme color yangu ni green ya dining table. Hii inakaa black kwa umbali but I think nilichukua black ama nilichukua green, hata I can't remember. Sijui tu serve na hii. Hii ina keep food hot for long. Hii ingine hai keep food hot for long but nafanya ka setup kake sexy, kake vizuri. Mi ni mfupi by the way. Acha nitoe then tuende kwa dining. Tusha set ka dining area. Haina lighting poa but mnaweza cheki venye inakaa. Nimeset tu to dish, ndio tu serving pots. Inakaa vizuri. I hope nyama yetu haijaungua, acha niache story mingi. Nilikuwa nisha blend nyanya. So let's check, let's check. Maneno ni kama hayo, maneno ni kama hayo. Hey, karibu iungue. But ukiweka nyanya itatokana. Kambuzi wet fry is our recipe for today. Na mi, so far so good, najua hata jirani wanasikia inanukia. Haijamaliza recipe but inadonjo kudonjo. Nimeweka nyanya.
Auweki madhufu, nika wet fry tu kwa umbali. Ni washo, ni washo. Tuipe time ya nyanya kuiva. Maana ukiweka nyanya hizo vitu zilikuwa zimeungua hata zinatoka. Hata ikuwa imeungua sana. That's the goodness of cooking with such pots. Hakuna tio imekatalia. Yenyewe tu ina soften. Sasa tuipe time. Tuipe time then tutakuja tuongeze dania. Ikishaiva. Haya, let's check this. Umeona inaendelea tu kuboil. So ikishakuwa ready we will peel the ngozi. Kwa English sijui inaitwaje. Kupeel ngozi inaitwaje kwa Kiingereza? Haya, ni hivyo tu. Hii side nilikuwa natengeneza tu fruits. The meal has to be balanced diet. Tuko na, si mnajua meals zangu zote lazima zikuwe balanced diet. Tuko na matoke, matoke ni carbohydrates. Tuko na mbuzi, mbuzi wet fry ni protein, so we were missing on the vitamin. I decided to make a fruit salad. Hapa hey, na niko na hii kitu moja. Sijui tufanyeje na iko na kadania. Acha nitumie hii plate kama chopping board. Haya, acha niwape ka trick ka kupanga pineapple. Umeona nimekata into quarter. Then unakuja unakatakata hivyo. Msimind mbona situmii chopping board, niko na moja na iko busy. Bora I hope haitaniharibia plate. Si mnanijua when it comes to food presentation, ay, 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 ay. Huwezi nitoa darasani. Haya. Ni hivyo. Then hapa sasa ndio mambo yote. Acha niwashow venye mambo inafaa kuenda. Hii hata ukisavia mtu, si niliwaambia anasikia kwa 5 star hotel, hotel, hotel. Hivi tu mdogo mdogo. Hizi skills by the way za home science zilinisaidia sana. Ziliniokolea sana. Sijui kama hivi inakaa poa ama ni change. Alafu sasa hivi na ukuwe na inaitwanga aje? Ni grapes. Tule tu grapes twa orange. Grapes zangu tumekula tumemaliza. Hivi na ukuwe na grapes, unapanga tu grapes huko. Tu, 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 tu. But I don't have today. Sasa ni hivyo tu, yangu itakuwa hivyo simple. Hii ni plate 1, we are done. Hey, lakini hiyo inabidi mtu akule kama mzungu tu pieces moja moja. Then hapa nataka tufanye watermelon and pawpaw. Acha nitoe hii ya kando kando. So fruits zenye uko nazo tu yeyote unacheza kiwewe. Si lazima kuwe na hizi zangu. Haina specific. Any tu. Haya, hapa nataka nikate tudogo tudogo. Then we mix. Hii na iko na supu inafaa iblendiwe. Haya. I hope sita mess. Ngoja. Nataka chopping board manze, bila una strain, una struggle. Ukitaka kujua watermelon yenye ni tamu wewe ufanya aje? Kuna mtu aliniambia the trick is unachukua yenye ni red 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 kabisa. Hii yenye si red sana iko tu katikati katikati, sijui wewe ucheck aje hapo. Lakini sisi watu wa kuorder groceries kinaturamba, unaletewa tu any. So watermelon yetu iko hivyo. My hands are clean, so msianze oh, unashika chakula oh. Haya, acha tuchonge hii. By the way, mimi cooking is my like kitu mimi naweza fanya tirelessly without kuchoka kupika. Sijui your favorite house chore inakuanga gani kwa hao. Kuna watu wanapenda kupika na hatupendi kufua. Kuna mwenye anapenda kufua lakini hapendi kuosha vyombo. So people are different. Unaweza niambia yako ni gani? What do you like doing as a woman in your house? Na what is that thing that you don't like doing?
You can let me know. Ah, yeah. Hii nataka kuchoma. No wonder nataka chopping board. Acha ni rinse kidogo. Hivyo iko sawa. Haya, acha tukate. Mazee nataka chopping board. Acha tu nifanyie hapa. Popo it's so slide. Slide sana. Hey, chief chef. Teke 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 teke. Sasa hii kidogo tu hivyo. Nikate vizuri. Then sitaki zikutane na hizi popo dania. Hey. Alafu food nafika kwa meza, kuprepare ni 1 hour. Kuprepare chakula ni 1 hour. Kukula ni 10 seconds. Mbona ni hivyo by the way? Na kuosha vyombo ni 1 hour. Hakuna watu enjoy food kama men because they don't cook. It's rarely to find men cooking in the kitchen. So wewe uko kitchen hapo 1 hour umepika, umemaliza. Urudi uoshe vyombo 1 hour. Like it takes a lot of time to prepare food than eating it. So ni hivyo. Acha nita set table. Meanwhile acha nimalizie haka. Ni set table, nitarudi kama nimeweka dania nionyeshe venye tuna serve, taste, then in the vlog. I hope mmeelewa ka procedure guys. It's just simple. Haina kustruggle mingi mingi. Kama unapenda spices you can add. Mimi nili add to spices. Nime add coriander powder na curry powder just for taste and color. So it's upon you. If you like spices unaweza ongeza. If you don't like spices unaweza itoa. Ni hayo tu kwa sasa wadau. Tumemaliza kupika, masani ya testing testing. Kujeni muone na mkuje na appetite. So that's our mbuzi wet fry and this is our matoke. Eish, mautamu tu. Ya matoke nilisahau kuwaonyesha, but matoke ni after imechemka, si tuliweka salt, matoke ikaboil ikaboil. Ukiona imeanza kuturn color, unajua imeiva. So after imeiva you drain the hot water yenye iliboil nayo, then unaongeza maji baridi, unatoa moto unaweka baridi to cool down. After umeweka baridi imepoa, unachukua the matoke unakata katikati, then una peel, unatoa hiyo ngozi, alafu unakata venye unataka. Mimi nilikuwa nakata tu katikati, so one matoke inatoa two pieces. Najua it's yummy yummy. Mmeona venye tu fruits twetu tunakaa vizuri. Eish! Eish! Hey, huyu mpishi sasa, mpishi afanyiwe nini? Acha tuonje guys, then we eat and see how it goes down. Don't miss to try out my recipe. Mbuzi wet fry and matoke. Hapa inabidi watu wakule kama wazungu. Msifikirie ati after kamera ikizimwa nitaongeza. Oi. Hii inataka ile ni tong ama inaitwaje? But acha ni serve na nini? Na fork. Hapa mtu anakula tu kama mzungu, matoke tatu hivyo tu. Na najichosha na kamera ikizimwa nitaongeza zingine. Na kambuzi naweka tu ka portion. Ka portion tu kiasi hivyo. Ehe, acha tufunike isipoe, watu watakula after. Usikule food imepoa. Acha niweke hapa but hata haitumiki. Then oh, so let me assume mimi ndio mgeni. Sijui kama mnaniona vizuri ama niketi hapa. Hapo mnaniona? Haya, hivyo nimeserve. Then tumatunda tu kwa umbali tu hapo ka nini? Na popo na melon kiasi tu. Hey, don't miss to try out my recipe. So this is how my food looks like. Mpishi aolewe, mpishi aolewe. So let's try out. Sijui anakulanga na fork kama hii unafaa kula na spoon. Bora tu tumekula. It's so yummy guys. Ya ukweli ni tamu sana. Siwezi kula, siwezi ongea nikichew. But the food is so yummy guys. Make sure you check my recipe. Thank you for watching my video. Acha tufunge vlog sasa tukule. Thank you for watching. Make sure you subscribe. See you in my next one. Bye.